Ningependa kufahamu kidogo kabla ya kuanza sasa kwenye upigaji picha, hapo awali labda ulikuwa unafanya kitu gani na kitu gani kilikuja kukushawishi sasa kuja kwenye sanaa ya upigaji picha?
Ah, okay. Mimi nimeanza kupenda picha sisi nikiwa mdogo, kwa sababu hata nyumbani sisi kipindi nakuwa tulikuwa tunapigwa sana picha.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi nilikuwa
Usogee kwenye mic kidogo hapo tukusikie bana. Kwenye mic kidogo hapo ili usikike vizuri.
okay. Hapo fresh eh?
Yes. Yes.
Yeah. So nimeanza kupenda picha since nikiwa mdogo.
Mm.
Yeah, kipindi nakuwa. Kwa hiyo nyumbani tulikuwa tunapenda sana kupigwa picha, afu mimi nilikuwa napenda sana kushika kamera.
Mm.
Kwa hiyo kile kitu kinanihamasisha sana.
Mm.
Yaani nikawa napenda picha mara kwa mara hata nikiwa shule, yaani picha mimi nilikuwa napenda sana.
Mm. Naam, miongoni mwa watu ambao mimi nishauliza nikaambiwa wana historia nzuri sana hapa Makambako ya upigaji picha, yaani kupitia hiyo sanaa imekufanya umetoka sehemu moja hadi kwenda sehemu nyingine.
Ndio. Sahihi.
Sio ndani ya nchi ya Tanzania tu, hadi nje ya nchi ya Tanzania kama sijakosea.
Ndio. Ndio. Yaani kweli. Ni kweli.
Ehe. Sasa tufahamu Rango kwenye swala zima la upigaji picha. Yaani kuna mtu anaweza akakwambia yule hajapitia haso zozote, hajui ugumu wa maisha kwenye hili swala nini? Swala la picha ile tu amekuja akatoboa.
Yeah, swala la picha.
Mtu kama ukikutana na kauli kama hiyo, wewe unaweza kumjibu nini? Mpe testimony au mpe ushuhuda wa vitu ambavyo umepitia kweli aone da naweza nikajifunza kupitia huyu mtu.
Kwanza kabisa kitu kikiwa kwenye passion, yani ukiwa unakipenda ndio kitakupa mafanikio.
Naam. Mm. Mm.
Kwa hiyo issue ambayo ilikuwa kwangu mimi, nilikuwa natamani kujifunza zaidi, yani kujua picha ni nini.
Mm. Naam. Mm. Mhm.
Si ndivyo?
Naam.
So nilipojua picha ni nini, nikasema natakiwa nijue picha ni nini ili nifanye picha.
Naam.
Yeah, kwa hiyo nilianza katika kujifunza. So kujifunza kwangu mimi sikuwa na walimu wa kutosha ambao pia wana uweledi, kwa sababu ya huku kwetu kusini, kwa sababu mimi nimesoma kusini huko.
Mhm. Naam.
Kwa hiyo nimekulia huko. Kwa hiyo swala la picha watu walikuwa wanafanya analog, sio digitali.
Naam. Mm.
Kwa sasa nitatokaje analog kwenda digitali?
Naam.
Kuna sisi tunatumia program zinaitwa Adobe Photoshop.
Naam. Naam. Mm.
So 2014 kulikuwa hakuna Adobe Photoshop CC, haikuwepo.
Mm. Mm.
Hii imekuja 2017.
Naam.
So nikawa natamani kujua kwa sababu wengi wakawa ile ilikuwa inauzwa 2016 ilikuwa inauzwa online.
Mm.
Sasa mimi nitaipataje afu mimi sijui.
Yeah, inahusu. Mm.
Ila nimepitia njia ambazo kwamba ni ikanibidi sasa ni tafute sehemu ambayo wanafanya picha baada ya mimi kutoka shule.
Naam. Mm.
Kwa nikabahatika kuna sehemu jamaa alikuwa anafanya picha, lakini naye zile picha za karatasi.
Mm. Mm.
Sasa ndio sehemu ambayo ndio hiyo pekee ambayo ndio inafanya masuala ya picha. Kwa hiyo nikaanza kujifunzia kupitia pale, japo najifunza lakini sipewi elimu ile ya kutosha, kwa sababu hata naye alikuwa anafanya pia, naye alikuwa anafanya, lakini hana elimu ya kutosha ya masuala ya picha.
Naam. Naam.
Ya, kwa hiyo nimepambana vile, ila Mwenyezi Mungu alisaidia kwa sababu ilikuwa ni kwenye passion yangu, mimi naipenda. Kwa hiyo nilibahatika, kuna jamaa alikuwa nje, so alikuwa ananifundisha Facebook.
Mm.
Kipindi hicho natumia mtandao wa Facebook.
Mm. Mm.
Nje kwa maana nje ya Tanzania.
Yeah, nje ya Tanzania. Kwa hiyo nilikuwa na chat
Okay.
Alikuwa anatokea nchi gani?
naye, alikuwa ni Kenya.
Aha.
Yeah. Kwa hiyo alikuwa ananitumia sample ya picha anazozipigaga, na mimi kweli nilikuwa napenda, nilikuwa namfuatilia, alikuwa anaitwa Kagan, ni Mkenya.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nikawa najifunza kupitia kwake, lakini nikawa bado sielewi kwa sababu hata akinionyesha mimi nashindwa kufanya, nafanyaje?
Mm.
Natakiwa mwalimu awe jirani anielekeze, yeye yuko mbali.
Mm. Mm.
Kulikuwa hakuna video call kwamba naweza nikampigia WhatsApp, kipindi kile ilikuwa haijaupdateiwa kwamba unaweza kupata video call.
Mm. Mm.
Kwa alikuwa anachofanya na snap ananitumia kwa inbox.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nikawa najaribu kujifunza vile vile huku nikiwa kwenye ile ofisi ya huyo mtu.
Mm. Mm.
Ofisi ilikuwa ndogo tu ya kawaida.
Naam.
So nikawa najifunza, inaitwa Nu Studio, iko Makambako hapa hapa.
Mm. Mm.
Nikawa najifunza, bahati nzuri jamaa akasema bwana, naweza nikakusendia video kwa njia ya email.
Mm. Mm. Yeah.
Nikamwambia basi kama ni hivyo itakuwa vizuri zaidi.
Mm.
Alinitumiaga email. Nafikiri ilikuwa ile Photoshop CC CS6, sio CC ya sasa hivi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa alinitumiaga, ndo kipindi hicho sasa naanza kuijua sasa Adobe. Watu walikuwa wanatumia wanafanya picha ila Adobe hawaijui.
Mhm. Ah, sawa.
Yeah, walikuwa hawaijui. Kwa hiyo ndo nikaanzaga kujifunza jinsi ya kuedit picha, kukata picha kupitia video aliyokuwa amenitumia. Kwa hiyo nikawa na practice ile, yani hata picha ambayo nimepiga sijui kwenye mwanga mwingi, yani nitaifanya kwa njia ile ile jamaa afanyaje, amenielekeza.
Mm.
So Nikawa naendelea hivyo hivyo, bahati nzuri watu wakawa wanipokea.
Mm.
Ya, wanipokea japokuwa naharibu hivyo, lakini ndo nikawa najifunza.
Naam.
Ya, nimeenda vile mpaka nikaanza kumaster kidogo kidogo.
Ah.
Ndio.
Sawa, kuna changamoto yoyote ambayo ushawahi kukutana nayo mpaka ukasema da, hii kazi sasa ishakuwa ngumu kabisa?
Changamoto ni nyingi sana. Kwa sababu kwanza hata wazazi walikuwa wanahisi kwamba kazi ya picha sio kazi.
Ikiwemo. Mm. Mm.
Yaani walikuwa wanaamini hicho kitu kwamba haiwezi kanipeleka popote.
Mm.
Kwa walichokuwa wanaamini kwangu mimi ni ndege kusoma tu.
Mm.
Yaani kwamba nitakapofika mbele nitajua mimi nafanyaje.
Utaamua unafanya kitu gani?
Ila walikuwa hawajui kwamba mimi napenda sana picha.
Mm.
Yaani hicho kitu walikuwa hawakitaki mimi nikifanya.
Mm.
Ila sasa inatakiwa uwaaminishe wazazi kwamba kweli. Kwa hiyo nikawa nadanganya hata ninapofanya kazi.
Mm.
Nikawa nadanganya nalipwa vizuri afu kumbe mimi silipwi vizuri.
Yeah, cha muhimu lakini ilikuwa ni ile passion, yani kitu ambacho unakipenda.
Imradi tu ile passion. Kwa hiyo wazazi wanasema bwana, kwa mfano mzee wangu mimi alikuwa anagoma kabisa ile swala. Mama ndo kidogo alikuwa anasema, sasa kama utashinda wapi?
Mm.
Si bora wewe unashinda shinda hata huko. Ila mzee alikuwa hataki kabisa ile swala. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto moja hapo. Changamoto inayofuata pia ilikuwa masuala ya vifaa.
Mm.
Vifaa vya production ni gharama sana.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo ile ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Sasa nitamshawishi vipi mzazi ambaye hataki nifanye kitu kwamba nipate kifaa?
Mm. Mm. Mm.
Ya kupiga hesabu kifaa, kamera tu inauzwa zaidi ya milioni 2, milioni 1.
Mm.
Namshawishi vipi nipate milioni nikanunue kifaa?
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto moja hapo pia.
Mm.
Pia changamoto nyingine, kutafuta wateja. Utawaaminisha vipi wateja kwamba watakuamini kwamba unafanya kazi nzuri?
Mm.
Hiyo pia ilikuwa ni changamoto sana.
Mm.
Sasa ibidi nianze kutumia mtandao kuaminisha watu hata kwa kufeki.
Mm.
Kwamba bwana, hii kazi kweli nilifanya mimi, sasa wanataka ni prove nifanye kweli.
Mm.
Lakini ilikuwa njia ngumu sana. Ilikuwa njia ngumu sana. Lakini mwisho wa siku, kwa sababu kile kitu nilikuwa mimi bado nakipenda, nilikuja nikafaulu.
Eh, naam. Mm.
Yeah.
Ah, sawa.
Nikapata wateja.
Mm.
Yeah, wakanikubali, wakaelewa nini nakifanya.
Mm.
Bana, kabla hujafika mbali kwenye eneo la changamoto, ni changamoto ipi kubwa ambayo kusema kweli kila ukikaa unaikumbuka kwamba hii ilikupa stress kwa aina ilivyokuwa, labda pengine hata huyo mtu ambaye alikupa hiyo changamoto?
Ndio. Changamoto kubwa ya ikiwa hapa kipindi najifunza au nikiwa naendelea na kazi.
Mm. Na toka umeanza kufanya kazi.
Yeah, okay. Changamoto kubwa ambayo mimi nilipata katika kazi yangu mimi, ile ambayo kweli iliniwia ugumu, nilikuwa nje ya Tanzania.
Yes. Ah, okay.
Yeah.
Kwa hiyo umeshawahi kutoka pia nje ya Tanzania?
Nimeshawahi.
Ah.
Ndio.
Okay, sawa. Hii ilikuwaje bana?
Ile changamoto mimi nilikuwa natumia temporary passport, sio permanent passport.
Ndio.
So ilisha muda wake. Alafu na nilienda kule nikiwa na vifaa vya watu.
Okay.
Yeah, kwa hiyo mwenye vifaa nilipokuwa kule muda wake muda ulipoisha wa ile passport yangu mimi, so kule nilikamatwa. So kamatwa nilinyang'anywa vile vifaa. Mwenye vifaa kana vihitaji, so ilikuwa issue ngumu sana mimi kuvikomboa vile vifaa kwa sababu nyumbani walikuwa hawaelewi.
Mm.
Bwana, kwa sababu alikuwa anataka hela nyingi, nikomboe vile vifaa kwa sababu muda wangu ulikuwa umeisha kule. Wakaniambia sina vibali vya vile vifaa, hawaelewi kwamba mimi nimevitoa sehemu gani, nimeviiba au ni vipi. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kwangu kubwa sana ambayo iliniwia ugumu kwa sababu ninapataje ile pesa kuvikomboa vifaa vya watu.
Na kupitia hii changamoto nini hasa ulijifunza?
Naam,
Kupitia hii changamoto nini hasa ulijifunza?
kitu ambacho kilikuwa najifunza kutoka kwangu mimi ni kwamba nipambane kwa nguvu nipate vifaa vyangu mimi.
Mm. Okay.
Yeah.
Ambacho inamaanisha ni kwamba wewe ulipata changamoto kwa sababu passport iliisha muda wake na ikapelekea misukosuko kidogo.
Ndio.
Sasa kupitia tukio hilo la passport kuisha muda wake na vitu vingine, nini hasa ulijifunza kwenye eneo hili?
Ndio. Issue ambayo nilijifunza ni kwamba kwa sababu kwa changamoto niliyokuwa nimeikuta ile pale, kitu ambacho nilijifunza ni kwamba mimi natakiwa bado nirudi katika nguvu yangu ya kupambana kupata vifaa vyangu mimi ili niwe na uhuru wa kuwa nafanya kazi mimi kama mimi, nisiwe natumia kukodi vifaa vya watu.
Yeah. Okay. Nishai kusikia sehemu kwamba kuna jamaa yangu moja pia naye alikuwa ni mpiga picha na nini, sanaa ya picha kama wewe umeniambia bana, kwamba yeye alialikwa sehemu kwenda kufanya kazi.
Ndio. Ndio.
Baada ya kufanya kazi anarudi nyumbani, kifaa kwa maana kamera kikaleta shida, kwa hiyo akawa amepoteza matilio ya mteja, ikaleta shida kweli kweli, na tukio kama labda la harusi unajua haliwezi kurudiwa tena.
Hiyo, yes.
Hiyo kwako vipi bana?
Hiyo imenikuta.
Pia ni moja kati ya changamoto zangu ambazo zimenikuta.
Ndio.
Hiyo imenikuta.
Naona unacheka, bila shaka una kumbukumbu nzuri juu ya jambo hili.
Si kwamba kweli kwenye hiyo hapo ni changamoto moja pia kubwa.
Yeah.
Yaani tukiachana na vifaa, hiyo pia ni kubwa sana kwa sababu kupoteza kumbukumbu ya mtu ni kesi nyingine.
Yeah, yani yes, ndio.
Ya, ni kama kwa mfano harusi haijirudii. Hiyo ilinikuta kwanza, ilinikuta nikiwa Morogoro.
Okay. Ndio.
Nilialikwa na kampuni ya mtu mwingine nikafanya kazi yake. So tumeshuti mpaka tunamaliza. Ile tunatoka ukumbini. So nilimpa kamera jamaa anishikie. Jamaa hajui kutumia kamera. So alianza kubonyeza bonyeza kamera, sijui atafute clip. So akarealize. Kurealize ni kuformat.
Kueleza ni kuformat
Ni kuformat. Kwa hiyo aliformat yani aliformat kila kitu kwenye system ya kamera.
kila kitu.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa issue sana kubwa kuanza kuvirudisha vile vitu. I mean ku back up.
Ndio.
Mm.
Yeah. Kwa hiyo ile issue ilipelekea tulienda kituoni, tulipelekwa mpaka polisi kwa sababu wakati wa ku back up clip hazikurudi.
Alipelekwa mpaka polisi.
Mm.
Yeah, clip hazikurudi. Yaani matukio muhimu ya kurudi na kuja kurudi masuala sijui ya msafara, sijui watu wanacheza wahusika.
Mm. Yeah, hapo.
Kwa jamaa akasema mimi siwezi kuelewa, nimewalipa milioni 3.
Du.
So nitahitaji na nimewasafirisha. Kwa hiyo nitahitaji pesa zangu na nyinyi mtakaa ndani. Na akasema tutakaa ndani miezi 3 na atatutoa yeye. Ila haikuwa vile kwa sababu haikuwa vile. Kwa hiyo issue ambayo ilikuwepo ni kwamba jamaa wakati tumepata ile kazi ni kwamba jamaa alichokifanya ni kwamba ile hela alipochukua ile milioni 3 cash, yeye akaagiza vifaa.
Mm.
Kwa ile budget nyingine iliyobakia ndio tukaenda kufanyia kazi.
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa issue ngumu sasa na kuanza kurudisha ile pesa pia. Ndio maana jamaa akachukua system ya kusema tufanyaje, twende lock up.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tulikaa ndani, kwa hiyo nilikaa siku moja. Wale wenzangu walikaa siku nyingi kwa sababu yeye ndo alikuwa mwenye kazi yake, alikaa siku 4.
Mm.
Baada ya hapo aliuza vifaa viwili ndo akalipa ile pesa ile mzee. Mzee hakutaka tena kutuona kwa sababu tumepoteza kumbukumbu yake. Ya, hiyo ilikuwa issue kubwa pia. Pia nishaipoteza picha za watu kwa sababu unajua sisi tunatumia kompyuta.
Mm.
Muda wote inataka kuformatiwa sijui nini, kuupdate.
Mm.
Kwa hiyo mashine ilizima tu hard disk, ilikufa ikapoteza kazi za watu za makampuni. Hizo ni changamoto ambazo hizo huwa nazikutaga, yani bado huwa nazikuta mpaka sasa hivi. Yeah.
Naam, ni sehemu gani labda ushawahi kupoteza uaminifu? Labda mtu kama kupitia kama changamoto kama hizo, ukapoteza uaminifu kwa mtu, alafu huwa unajutia sana, yani da, kwa sababu ya kosa hili ni mimi na mtu fulani tulitofautiana mpaka leo hatuongee, lakini unatamani sana, unasema ile sehemu ni mimi, kama nisingekuwa ile kosa labda nisingekuwepo hapa leo.
Na dadangu mmoja nilifanya naye kazi.
Mm.
So alinichukia.
Mm.
Lakini tulikuja kupatana ni mbeleni sana after kama hadi miaka 2 ilipita.
Mm. Mm.
Nafikiri 2021 ndio tumeanza kuongea naye.
Mm.
Nimeanza kuongea naye.
Mm.
Nilipoteza kazi yake na nilikuwa nimechukua pesa.
Mm.
So akasema mimi kama umepoteza kazi yangu kikweli mimi siwezi nikaja kusamehe kwa hilo swala.
Mm.
Pesa sitaki unirudishie, mimi sitaki ongea na mimi, ni dadangu, I mean yule ni kazini wangu, mtoto wa aunti yangu, so namuitaga dadangu.
Mm. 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 Mm.
So akasema sitaki hata nikujue, yeye ni mkubwa kwangu, afu pia alikuwa ananisupport lakini alikataa kunisupport tena kwa kipindi hicho kwa sababu ya hiyo situation ilikuwa imetokea.
Mm. Mm. Naam, kuna watu wakubwa sana ushawahi kufanya nao kazi, ikiwemo hata wasanii.
Ndio.
Mm. Miongoni mwa wasanii nasikia ni kuna msanii mmoja ashawahi kuwa maarufu sana. Labda unaweza ukaniambia ni watu gani maarufu ambao ushawahi kufanya nao kazi, alafu tena nitakuja kukuuliza kitu.
Na Rich Mavoko, na Yankira, nina Wasafi pale kuna kina Diamond, ya nina Queen Darleen, ndio.
Mhm. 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 Mhm.
Au
Mm.
na baadhi ya mwingine kama kwa mfano wa nje nina The Spin Doctor, sema mshikaji saizi yuko Dubai.
Mm. Aha.
Yeah.
Naam, uliweza kupata vipi connection au kitu gani hasa kiliweza kukusaidia mpaka kufika kukutana na watu kama hao? Ilikuwa ni kazi tu au kuna mtu mwingine ambaye alikuconnect na hao watu?
Nilikuwa napenda sana kushare kazi zangu mtandaoni.
Mhm.
Yeah, yani nilikuwa nikiingia mtandaoni napenda sana kushare kwa kila mtu yani.
Mm.
Hata kama sikujui nitashare tu.
Mm.
Kwa hiyo kama utaniblock utajua wewe, ila mimi siachi kushare kazi yangu kwako kwa sababu nilikuwa najitafuta.
Mm. Mm. Mm.
Yeah, nipate fan base ya kuwa na watu ambao naweza nikafika sehemu.
Mm. Mm.
So bahati nzuri nilibahatika nikapata Sikuanza na huyo, kulikuwa kuna mama mmoja
Mm.
nafikiri tutakuwa tunamfahamu, Mama Lokatale.
Mm.
Yeah. Kwa hiyo kuna ndugu yangu mmoja ndo akaniunganisha pale kwa yule mama kwenye kanisa lake, niwe na shuti vipindi vya kanisani.
Mm. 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 Mm.
So ndio ilikuwa safari yangu ya kwanza kwenda kufanya kazi nje ya Makambako.
Mm. Mhm.
Yeah. Kwa ndio
Yes. Okay. Na kufanya kazi na watu wakubwa kidogo, mtu kama Mondi na wasanii wengine, hii iliongeza nini hasa kwenye kazi yako?
iliniongezea watu pia.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Hivi kwa mfano kijana ambaye ana mpango wa kuingia kwenye sanaa ya picha anapaswa kuzingatia nini hasa?
Ndio. Umakini.
Ha, umakini manake ni neno pana kidogo, yani umemaanisha eneo gani hasa?
Umakini kwenye kazi. Yaani kwamba ili kufanikiwa inatakiwa umakini sana na pia unajifunza.
Mm. Okay.
Yeah.
Leo bwana, tunaangazia ni kwa namna gani ubunifu unaweza kumuinua kijana kiuchumi kwenye eneo la sanaa ambalo unalifanya kwa miaka mingi, na bila shaka umekuwa na uzoefu wa kutosha sana. Ubunifu una nafasi gani kuhakikisha kwamba kazi zako zinasogea na unaendelea pia kupata michongo?
Issue ya ubunifu, kwanza ukishakuwa creativity huwezi kosa masoko.
Mm.
Kwa sababu ukishakuwa creativity na unafanya kitu kizuri, watu wanaona.
Yeah, ndio.
Watu wana share idea. Wanapeana maneno kwamba bwana, nimeona kazi kwa mtu fulani. Afu kumbuka unapokuwa unafanya kazi, usisahau kuweka logo yako. Yeah.
Yaani sasa hiyo ni utambulisho wako.
Ni utambulisho wako.
Mm.
Yaani logo ni muhimu sana. Kwa mfano labda El Olama.
Mm.
Siwezi kuitambua El Olama imepostiwa bila kuiona logo. Kwa hiyo najua hii imetoka El Olama, hii imetoka kwa Rango.
Mm. Mm.
Ndivyo?
Mm.
Kwa lazima niweke logo. Kwa hiyo kila kazi yangu ambayo nilikuwa nikiona hii imekaa smart, lazima niipe logo.
Mm.
So na nilikataa sana kufanya kazi ambayo haiko smart. Ya hicho ni kitu nilikikataa.
Okay.
Ndio.
Haya bwana, tupo na ndugu yetu Lango, yeye anajihusisha na mambo ya sanaa ya picha. Leo jua nimepata msamiati mzuri sana sanaa ya picha, na ameeleza mengi mazuri namna ambavyo yeye alianza kufanya kazi mpaka alipo leo. Bila shaka kuna hatua kubwa sana ameipiga na kuna mengi pia ambayo ameyapitia kwenye maisha yake. Nadhani haya pia yanaweza kuwa ni funzo kwa wewe ndugu yangu ambaye ni kijana una ndoto ya kuja kuingia kwenye sanaa ya picha, wewe ni mpiga picha mzuri au kushuti labda matukio ya watu.